Ninataka niwaeleze wana Dodoma, Tanzania ni tajiri, ni tajiri sana, lakini fedha zilikuwa zinaliwa na mafisadi. Mimi ndiyo kiboko wa mafisadi, naomba mnichague tena miaka 5. Leo hii ninapozungumza, tumesaini mkataba mkubwa sana wa trilioni 8, mradi ambao utakapoanza kutekelezwa wa bomba la kutoka Hoima Uganda kwenda mpaka Tanga na utapita Dodoma, urefu wa kilomita 1445, na huu ndio mradi mkubwa wa kusafirisha mafuta yaliyochemshwa, utakuwa mkubwa wa kwanza duniani. Leo umesainiwa Arusha na mwanasheria mkuu na magavana, kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Total ya Ufaransa. Tanzania inapenda wawekezaji, inawapenda sana wawekezaji, na serikali yangu itawakaribisha wawekezaji wa ndani na wa nje, lakini ni lazima wahakikishe wanapokuja kuwekeza hapa Tanzania na sisi tunabaki na chochote. Huo mradi uliosainiwa leo gharama yake ni trilioni 8. Tumefanikiwa katika kipindi cha miaka 5. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Katika kipindi cha miaka 5 tuliingia pia makubaliano na kampuni nyingine kubwa ya Barrick. Kampuni hii inamilikiwa na wakurugenzi kutoka Marekani, Uingereza, Kanada na kadhalika. Tumekaa nayo kwenye mazungumzo karibu miaka 3. Tumekubaliana nao kwamba katika kuchimba dhahabu yetu sisi tutakuwa wanahisa kwa asilimia 16, lakini faida yote tutakayokuwa tunaipata ya kampuni hiyo tunagawana pasu kwa pasu. Na ndiyo maana juzi juzi umesikia tumelipwa bilioni 100 na wataleta zingine. Tunataka wawekezaji wa namna hiyo. Veyula oye! Veyula oye! Hizi fedha tutakazokuwa tunazipata kwa sababu ya utajiri tuliopewa na Mungu, ndio tutapeleka elimu bure, ndio tutatoa mikopo kwa wanafunzi wetu. Katika miaka 5 tumetumia trilioni 2.28. Ndio tutajenga vituo vya afya, tulijenga vituo 487. Ndio tutajenga dispensary au zahanati. Katika kipindi cha miaka 5 tumejenga zahanati 1198. Tumejenga hospitali za wilaya 99. Tumejenga hospitali za mkoa 10. Tumejenga za hospitali za kanda 3. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejenga shule za msingi 905. Tumejenga shule za sekondari 228. Tumetoa madawati kwa wanafunzi wetu zaidi ya milioni 8. Hizi fedha ndizo hizo ambazo tunataka ziende kwa wananchi maskini. Veyula oye! Veyula oye! Ndiyo maana ninaomba miaka 5 mingine tukafanye maajabu kuliko tuliyoyafanya katika miaka 5. Wangapi mtanipa Veyula? Lakini kikubwa zaidi, ndugu zangu wa Veyula, tumelinda umoja, usalama na amani ya taifa letu. Panapokuwa na amani ndiyo kila kitu. Vitabu vyote vitukufu, Qur'ani pamoja na Biblia, zote zinazungumzia juu ya amani. Ukikosa amani hutapata maendeleo. Ukikosa amani hata barabara hutajenga. Ukikosa amani hata kwenye nyumba yako hutalala. Ukikosa amani hata mwanamke au mwanaume hutampata. Ukikosa amani hata msikitini hutaenda. Ukikosa amani hata kanisani hutaenda. Ukikosa amani maana yake umekosa kila kitu. Ninawaomba ndugu zangu wa Veyula, ndugu zangu wa jiji hili jipya la Tanzania, Dodoma, tarehe 28 nendeni mkapige kura, mkapigie amani, mkapigie maendeleo, mkapigie umoja, mkapigie upendo. Na hao wa amani, upendo, umoja, mshikamano, nafikiri ni John Pombe Joseph Magufuli. Nafikiri atakuwa mgombea ubunge.
Wa jimbo hili anaitwa nani? Anaitwa nani? Mumlete Mavunde tena awe mbunge wa jimbo hili la Dodoma, na Wachamwino wamlete Deo Ndejembi. Lakini pia mniletee waheshimiwa madiwani. Mkitaka maendeleo ya kweli lazima tuwe na madiwani ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Ndugu zangu, mngejua ninayotamani. Natamani taifa hili liwe taifa ambalo linaheshimika duniani, na wameanza kutuheshimu katika miaka 5 baada ya kutokea corona, sisi tukaizima kwa jina la Mungu. Wengine bado wanateseka, lakini sisi tunaye wa kumlilia ni Mungu. Hebu tumshangilie Mungu kwa uokovu mkubwa aliyotufanya. Dini zote, makabila yote, rangi zote, tulisimama tukamtanguliza Mungu. Nina uhakika tutaweza. Katika kipindi cha miaka 5 nchi yetu imetoka kwenye dimbwi la kuitwa nchi maskini, tukaingia kwenye nchi inayoitwa nchi ya uchumi wa kati. Tunataka siku moja nchi iwe kwenye uchumi wa kwanza, katikati hatutaki. Tunataka kwenda juu zaidi. Waamuzi wa kuyafanya haya ni ninyi wana Veyula. Waamuzi wa kuyafanya haya ni ninyi wana Dodoma. Maamuzi wa kuyafanya haya ni Watanzania. Tarehe 28 mwezi wa 10 2010. Tunataka Tanzania iende mbele. Tumechelewa. Tanzania ni tajiri, kila mahali utavikuta vipo. Haitakiwi sisi nchi ya Tanzania tuendelee kulialia. Haitakiwi nchi ya Tanzania wakina mama wawe wanateswa, watoto wateseke, wazee wateseke, wakati rasilimali zipo. Nimejitoa sadaka kwenu. Mimi ninaamini katika miaka 5 mingine iliyobaki tutafanya maajabu na Mungu atatusimamia. Veyula oye! Wangapi watanipa kura jamani? Hebu tupige ngumi 5 angalau miaka 5 mingine mtakayonipa. 1, 2, 3, 4, 5. Wangapi watampa ndugu Mavunde awe mbunge katika miaka 5 mingine? 1, 2, 3, 4, 5. Wangapi watampa madiwani wetu akiwepo diwani wa hapa Veyula? 1, 2, 3, 4, 5. Huu ni mfano wa karatasi kwa nafasi ya urais. Mtaona hapa, inua zaidi juu. Mtaangalia hapa, mtaona kuna CCM kwenye nafasi ya kwanza. Mkifuata laini hiyo hiyo mtamuona picha ya Mama Samia. Inayofuata mtaona picha ya mtu mbaya mbaya anaitwa Magufuli. Mkiendelea mpaka mwisho huku mtaona kuna boksi litakuwa tupu. Wewe weka tiki hapa. Ukishaweka tiki hapo umeshamchagua Magufuli. Usihangaike kuangalia picha za huku, mtaumiza macho. Wewe ni kuangalia laini hii ya kwanza. Ukishamaliza kuweka tiki yako, chukua hiyo karatasi, ikunje, weka kwenye box. Halafu nenda kwenye majina ya wabunge, kamwangalie kijana wa Kigogo Mavunde, nenda ukavundike pale kura yako. Unaweka tiki, unaangalia na jina la diwani wako wa CCM, unaweka tiki. Kama huko Chamwino unamwangalia Deo Ndejembi, naye yuko hapa, mnaweka tiki. Mtakuwa mmeweka ndani ya madaraka Chama cha Mapinduzi, chama cha umoja, chama cha watu kisichobakua, chama cha maendeleo kinachojenga amani. Kamwe msidanganywe kwenda barabarani, kamwe msidanganywe kufanya fujo. Fujo hazijengi taifa. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.